Kwanza ni kweli ndugu yangu au ndugu yetu ametutoka. Hiyo nimethibitisha baada ya sijamuona bado mpaka sasa hivi, lakini nimethibitisha kwa sababu nimeambiwa na ndugu wa karibu. Najua watu wengi wamepata taarifa ambazo haikuwa rasmi kutoka kwa watu au kwa mtu ambaye anajinadi kama ni mtu wa karibu, lakini hakutumwa na familia. So mimi nilipata taarifa kama hao wote wengine, lakini sikuridhika. Nilitafuta kampani, nilitafuta ndugu yangu kanisindikiza Hunter Nation. Kama unavyoona tumeingia hapa kama alfajiri saa 10 jana, kwa sababu baada ya kupigiwa simu nilikuwa sina majibu ya kueleweka. Lakini tumefika eneo la tukio, tumeongea na baadhi ya ndugu zake, especially Yohana Chacha ambaye ni mdogo wake ambaye ndo msiba huko hapa hosted. Na so far alichojulisha ni kwamba tunasubiria brother Chris, kaka yake Dojo, kaka mkubwa, na ndugu wengine baadhi ambao wako njiani wafike, then tufanye kikao kujua what's the next step. Lakini nalojua kwa uhakika ni kwamba ndugu yetu atazikwa Manyoni, sehemu ambayo amekulia au ametokea, sehemu ambayo babake na mamake pia wamelala hapo. So hilo ndo la umuhimu ninalolijua, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha ndugu yetu tunamsindikiza kwenye makazi yake ya milele.
Sawa.
Ndio.
Wakati tukiongea na kaka mkubwa Yohana amesema kwamba Dojo alitoka kwenye show ndo akafika hapa Dodoma kwa ajili ya kutembelea familia yake na kisha arejee Dar es Salaam. Pengine katika hiyo show mlikuwa wote pamoja?
Actually haikuwa show, lakini ilikuwa ni katika kutengeneza shows, upcoming shows, kwa maana ya tulikuwa kwenye dili ya Bongo Records chini ya producer P-Funk, maeneo ya Babati, na wakati tunarudi tulipita hii njia ya Dodoma. Na yeye kama unavyojua Dodoma, yeye ana familia kama unavyoona leo msiba huko hapa Dodoma. Kuna mke wake, kuna familia hapa. Kwa hiyo ana taratibu hiyo ya kuwa Dodoma time to time. Hata kama tumeenda show, tungeenda show Mtwara, tukirudi Dar kama akapata chochote atasema ngoja niende Dodoma kwanza kwenye familia. Kwa hiyo ni utaratibu wake wa kawaida kushuka hapa kusalimia familia, then anaweza kurudi Dar kuendelea na biashara zake na shughuli zingine za kimuziki.
Na neno la mwisho ambalo mlizungumza na Dojo ni lipi ambalo unalikumbuka?
Kikubwa ni kwamba tulikuwa tuna mpango wa kufanya comeback, na katika kimoja katika mada ambayo tuliziongea sana tukiwa tunarudi, maana ni safari tulivyokuwa tunarudi ndio tuliongea zaidi baada ya kumalizana na mkataba ule. Kikubwa cha tunapanga ni kufanya kazi na Mr. Baisa, Mr. Blue, Ma Paradise, kwa sababu kweli tumekuwa muda mrefu tunafahamiana naye muda mrefu, hatukuwahi kufanya wimbo hata mmoja. So ilitokea suggestion, kwa nini tusifanye ngoma moja? Akasema ndugu yangu turudie Wanoknok. Wanoknok ni wimbo ambao tumeimba mimi, Mandojo pamoja na Lady JD. Kwa hiyo tukawa tunabishana pale. Yeye anasema tukirudia atakuwa mkali Baisa akipita hapo, lakini sasa mimi na Baisa tutakuwa na mtazamo tofauti. Mimi nikasuggest like kwa nini tusifanye wimbo mpya? Uwezo tunao, mionekano bado ya nguvu kabisa, like we can still do this. Kwa hiyo tufanye kitu kipya, ile Wanoknok ibaki kama sehemu ya nyimbo zetu zile za msingi za historia. Na hata Baisa akasema mimi nadhani hilo ni wazo zuri, kwa sababu kweli uwezo wa kuandika upo, kwa nini tusifanye kitu kipya? Na kama unavyojua Mr. Blue sasa hivi ana studio, so tulikuwa tumepanga vizuri, tukasema tukifika Dar tutaibuka studio kwake na tutaanza jinsi kuangalia namna ya kufanya huo wimbo. Lakini sasa yeye alishuka hapa, unaona, na hakufika tena Dar mpaka jana tulipopata taarifa. Yaani kifupi ni hivyo.
Aisee, pole sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.